Makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC watachunguzwa na jopo maalum lililobuniwa kuchunguza utendakazi wao licha ya kujiuzulu. Aidha, kamishna Irene Masit ameliambia jopo hilo linaloongozwa na jaji Aggrey Muchelule kwamba ametishiwa ajiuzulu kwa lazima huku akipokonywa walinzi pamoja na gari lake. Seth Olale na taarifa kamili.
Jopo linalochunguza mienendo ya kamishna wa tume ya uchaguzi Irene Masit na wenzake watatu waliojiuzulu Justus Nyang'aya, Juliana Cherera na Francis Wanderi lilianza kikao Ijumaa hii na walalamishi pamoja na wakili wa kamishna Irene Masit Donald Kipkorir. Kamishna Masit kupitia wakili Kipkorir akitaka shughuli ya jopo hilo kusitishwa kwa kuwa kuna kesi dhidi ya jopo hilo itakayoamuliwa tarehe 19 mwezi huu.
This tribunal is subordinate to the High Court. And in view of the fact that now we have a petition which is live, which seeks to quash these proceedings, it may only be good order again, and again the same thing on substantial justice, that we defer taking directions until after 19th. Once we know what the trial judge will direct on 19th of December.
Aidha, Masit aliomba kutochunguzwa na jopo hilo peke yake kwa kuwa lilibuniwa ili kumchunguza yeye pamoja na wenzake watatu ambao tayari wamejiuzulu.
Now that there is only one commissioner remaining, then there has to be a new mandate, or unless this tribunal says there's a mandate to revise the Gazette notice on its own motion and proceed against one commissioner.
Kamishna Masit akieleza jopo hilo la Jaji Aggrey Muchelule kwamba ameamuriwa kujiuzulu leo na mtu asiyemjua aliyempigia simu.
So yours will treat it as a rumor because there's nothing really factually placed before us. If you tell us that so and so by name, because we go by name, has asked or is putting pressure on a commissioner to resign, then we can deal with it.
Masit analalamika kuwa tayari ameondolewa walinzi na pia gari lake.
Our preliminary view would be that whatever it is that the commissioner is constitutionally entitled to, they must receive it.
Walalamishi watakuwa wa kwanza kuwasilisha hoja zao mbele ya jopo hilo wakati shughuli itakaporejea tarehe 20 mwezi huu. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti.